Mwalimu mkuu. Na kwingine kwamba Small Simba ndio mabingwa wa soka ya Chapa Dimba kaunti ya Kisii. Hii ni baada ya kuwapokeza Chuna FC kichapo cha mabao 3-0 katika fainali ya wavulana. Waliokosa uhondo basi uhondo hapa.
Mingi after tulifungwa, kuna changamoto tulifikia, yaani ile psyche hatukuwa nayo, lakini juu wachezaji walielewana kwa kufanya zoezi pamoja, tulijipea morale na kurudisha temperature. Kwa hii regional hatutarajii kaa game itakaa rahisi ama ngumu. Mimi tunaenda kung'ang'ana, lazima zoezi kwa zoezi ndio itatusaidia ili tuendelee kufanikiwa tukiendelea kwenda mbele. Kitu yenye ilitusaidia kushinda ni psyche ya timu. Tulikuja hapa na aim ya kushinda. Hiyo psyche kuchochana ndio itusaidia sana kushinda game ya leo.
Ile angalia mechi ya leo vile ambavyo tulikuwa tumecheza, angalia tulikuwa tumepigwa bao ya kwanza, lakini nikuambia tu vijana wangu wasife moyo, kwa sababu kwa game, kwa mpira lazima kuna kushinda na kuna kushindwa. Kwa hivyo nikapea vijana wangu morale, nikamwambia kwamba ili tuweze kushinda kwa hii game ya leo lazima tuweze kujituma, kwa sababu kila nambari mchezaji amepewa kwa sababu ya tajriba, yani experience ambayo amepewa, ndio maana akaweza kuchaguliwa game ya leo. Timu ya Small Simba ni timu ambayo imechipuka kutoka vitongojini tu, kwa sababu wale watoto wadogo ulikuwa unaangalia pale, wale watoto ambao wengi wao ni wanafunzi wanasoma, na aghalabu kutokana na labda kukaa shule pia, na mimi pia ni mwalimu pia nakaa na wao, nazungumza na wao wawili mawili matatu hivi, kwamba ndio maana unaangalia hapo, wanaona mwalimu anazungumza. Kama nakuwa kocha na wewe mwalimu anazungumza, amezungumza namna gani tushinde? Ndio maana angalia matokeo, hata baada ya kufungwa ni kuwapea tu morali tu, ndio maana tukatoka chini bao moja.
Tabasamu manake piga picha yangu Peter Kioko akili iko mbali kweli, anawaza akiwazua bwana. Naam, katika soka ya wasichana Kisii Queens waliibuka kidedea kwa hisani ya ushindi wa bao 1 dhidi ya Moteiribe Girls. Bao hili la pekee lilitoa kimiani dakika 52 na Christine Osebe mwenye umri wa miaka 17. Majina haya katakata ulimi lakini twende nayo.
Tulikuwa na challenge pia sababu ya weather. But nafurahi tulipata chance, tulitake advantage ya blunder yao na tukawafunga na tumequalify kwenda kucheza regional. Timu yangu nimeprepare poa, nimepata assist kutoka kwa wale junior boys, wao wana train nao, wanawafanya work hard, wanawafanya wako na hiyo speed. Kama umerealize walikuwa wazuri kwa ball. So hiyo imetusaidia. Then secondly, players wangu wako camp. So ni advantage cause kama coach kuna players wako camp inakuwa rahisi kuwa train. Yeah. Hapa ilikuwa ngumu cause opponent alikuwa ananijua. So ni maf ku change players. Kuna wale attackers nikawarudisha mid, kuna wale midfielders nikawapeleka mbele, so ikakuwa vigumu wao kutulearn. Hizi awards zimeenda kwa players na nadhani naweza sema ni bahati sana. Juu ukiangalia hao players wengine wanatoka kwa familia maskini. So pesa kama hiyo like 10K ni pesa mob sana. Inaweza sustain maybe familia for a month or so. Kuna wale wako shule kama huyo goalkeeper ni mwanafunzi yuko fourth, unaelewa challenges za preparation ya exams, pia kuna hizo fee balances. So nadhani atakuwa amesaidika sana.
Mitandaoni mpenzi mtazamaji, nimekuza kauli fungamana na timu ya taifa Harambee Stars. Hapo kesho punda afe lakini mzigo ufike. Harambee Stars watakuwa nyumbani, maanake walikuwa ugenini dhidi ya Qatar, lakini hapo kesho.